Fuvu la kichwa cha binadamu pamoja na baadhi ya mbavu vimeokotwa kando ya barabara inayopita kwenye chanzo cha maji cha mji wa Singida kilichopo katika eneo la Mwankonko nje kidogo tu ya mji wa Singida. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutahibirwa amewataka wananchi waliopotelewa na ndugu zao miaka kadhaa iliyopita kufika katika ofisi ya jeshi kuchukua sampuli za mabaki hayo kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba kama vitaendana na ndugu zao waliopotea.
Fuvu linalosadikika kwamba ni la binadamu pamoja na vipande vidogo vidogo vya mifupa inayodhaniwa kwamba inawezekana ikawa ni mbavu za binadamu. Ya polisi kufika wakati wanakagua eneo la tukio, waliweza kupata nguo ambazo ni chakavu, vipande viwili vya kanga pamoja na gauni moja kuukuu ambalo tunahisi huenda ikawa fuvu hilo pamoja na mbavu za ambazo zinadhaniwa kwamba ni binadamu vilikuwa vimezungushiwa. Pia kando kando ya nguo kulipatikana nywele ambazo pia tunahisi ni nywele za binadamu.
Nikiangalia katika kitongoji changu, mafisi yanazunguka mara nyingine mpaka saa 12 asubuhi, mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Wangefanya taratibu wao wanafyeka ile pori.
Naona uchungu sana, maana haiwezekani hadi liwe kama hivi lilivyo, watu hamna aliyegundua hata mmoja.